Tukisonga mbele ni kuwa wafanyibiashara wa nguo na viatu katika soko la Kongowea kaunti ya Mombasa wanalalamikia kudorora kwa kiwango cha biashara. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, wafanyibiashara hao wanasema kuwa matumaini waliokuwa nayo msimu huu wa sherehe ni kinyume na yale ya msimu uliopita.
Sauti hii siyo ya mtu mwenye akili punguani, bali ya mfanyibiashara mwenye kusaka riziki ili aweze kukimu mahitaji yake ya kila siku. Biashara ya bidhaa za mitumba ikiwemo nguo na viatu inaonekana kukua kwa kasi kutokana na bidhaa hizo kuweza kununuliwa na watu wanaojiweza pamoja na wale wenye pato duni. Kulingana na wafanyabiashara katika soko hili, idadi kubwa ya watu wanafika hapa, ila cha kuvunja moyo ni kuwa wengi wanaotembelea soko hilo hawanunui chochote. Cornelius Maritim na David Ngige ni wafanyabiashara katika soko hili na wananiarifu jinsi biashara ilivyo msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Tukiwa tunakaribia Krismasi, tunatarajia biashara iwe bora zaidi, kwa vile sasa watu wanakimbilia ile rush ya mara siku ya mwisho mwisho, kutakuwa na biashara mzuri.
Kipindi hii imekuwa zaidi, hata hatujaipata kiwango kama hii ya biashara, imesorota.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wanatupa sababu tofauti zinazopelekea kudorora kwa biashara na kupanda kwa gharama ya kununua mali.
Kwa sasa kwa mtumba mali imepanda, mali iko juu kwa sababu ya kupanda kwa dola, sababu sasa wanasema dola pande ule kwao dola iko juu. Sasa ikifika huko kwetu imepanda juu sana.
Kulingana na David Ngige, uchumi umepanda na amenyoshea kidole cha lawama wanasiasa.
Kutoka siasa ikianza, maybe watu wa siasa ndio wameshikilia hela zetu za biashara. Wakianza siasa, tunatarajia mambo itakuwa afadhali zaidi.
Sio tu wafanyabiashara katika soko la Kongowea wanaolalamikia kushuka kwa kiwango cha biashara, bali pia wale wanaomiliki maduka akiwemo Martin Dunda ambaye analalamikia hali hiyo.
Watu wako kwa wingi kama unavyoona, soko imejaa, lakini watu hawafiki bei ya viatu kama kitambo walivyokuwa, yaani hawatoi pesa kiasi ambacho tunahitaji.
Hata hivyo, hisia tofauti zimeibuka kutoka kwa wanunuzi wa bidhaa za mitumba.
Nguo ya mtumba naamini kwamba kwanza bei yake ni nafuu. Unaona, kulingana na uchumi vile ulivyo, twatafuta zile vitu at least bei nafuu.
Mimi na prefer nguo za mtumba kuliko za dukani kwa sababu za mtumba ziko na stand sana, ni nzito, alafu ziko bei rahisi na ziko nafuu na kina kipato cha chini sana, hata mtu maskini pia anaweza nunua.
Napenda mtumba kwa sababu huwezi kupata mwenye ako na hiyo nguo kama hiyo yako.
Pengine sababu nyingine.
Alafu ni nzuri, inadumu.
Licha ya idadi kubwa ya watu kuonekana kumiminika katika soko hili la Kongowea, bado wafanyabiashara wanalalamikia kudorora kwa biashara msimu huu wa Krismasi ikilinganishwa na misimu mingine. Sofia Mwakio, Pwani TV.